Si ndio? Zibadilike.
Kama ile ya kwako hadi imechakaa.
Ushanielewa eh? Hebu acha majungu mzee wangu.
Ile ya kwako hata ndevu ulikuwa huna.
Na hata sijui nimeiweka wapi kwa sababu badilishe matokeo.
Hapo sasa.
Bakari Msimu anachukua kushoto anaenda kulia, kama anaingia ndani anatoka nje, afu ananipigia kevu.
Wacha we.
Wewe utaniambia nini mara moja?
Alikuwa hajapewa.
Alipopewa nafasi, wewe.
We. Akasema kazi ninayo.
Kuna goli moja kapiga pale uwanja huru kachukua watu 9.
Ah, Miraji acha uongo.
Mbwana Samatta. Unataka na mpaka usajili wake umekamilika, kuna vitu wamejiridhisha Kaizer.
Kwamba kweli
Kuna vitu wamejiridhisha Kaizer. Chagamba, ile ni faraja kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu atapofanya vizuri kule Chagamba watakuwa wametukosea viongozi wa Simba.
moja Libya moja Uturuki.
Yaani viongozi wa Simba watakuwa wametukosea pakubwa mno Chagamba. Mno. Hata kama atamleta Gilimugisha achukue pengo lake, bado ametukosea. Gilimugisha atakiwa akutane na hivi vyombo.
Hizo mashine basi nimemuona yule.
Ila jina moja. Yule umemwona?
Mbona mfupi?
Eh? Mbona? Kwani Bigson alikuwa mrefu?
Au basi. Ah, basi.
Nakuuliza wewe, wewe kwa Simba.
Bakari Msimu.
Fundi wa mpira huyo.
Sema tena Bakari Msimu.
Robinho huyo. Yaani viongozi wa Simba wenyewe watu wa boli, ila sometime tu kuna fuse moja wanaichomoa. Alafu sio mzuri hiyo fuse. Lakini wenyewe wanaona.
Juzi gani? Pale Young Africa nikakuta kwenye comment wanasema mbona kama timu mnaigeuza kuwa academy.
Wananuna sasa hivi si bado hawajapata ile mibunduki wanaitaka. Inaanza ndo tunaenda kuongea, oh mchezaji fulani mbona mbili tatu alikuwa anadai. Hapa Chagamba ndo kipindi cha kuongea kila jambo. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, ligi ikianza mimi naomba tuongeze. Sasa namuona mzee kapiga tonge la kwanza ananiangalia mimi. Mimi najiuliza kwani mimi nakula vibaya? Mbona mimi nishawiva mpaka na wageni nakula nao?
Ulesi.
Fresh kiangalia pishi jingi. Mzee ananiangalia tu. Oya baba. Nilisikia bonge la kofi.
Karibu sana Finest, karibu sana Touchline, karibu mahali pekee ambako tumekuandalia stori za kimichezo kutoka hapa stesheni Posta. Nimeambia nirekebishe kwamba stesheni tuliyopo sisi ni ipi? Ni ya Posta ama ni ya Pugu? Basi nikukumbusha kwamba sisi tuko stesheni ambayo inapatikana Posta mjini kabisa, katikati ya kitovu cha jiji la Dar es Salaam, huku tukiwa tunawezeshwa na KingBet ambao hawa wanakupa option ya one up. Option ya one up inakuwezesha wewe kujishindia iwapo timu ambayo umeipa itaongoza kwa goli moja peke yake. Raha sana yani. Umempa Simba anacheza na Namungo, Simba akaongoza goli moja tu tayari mkeka wako umetiki, subiria wengine wamalizie, lakini kwa huyo utakuwa umemalizana naye. Lakini usisahau kwamba ndio hao hao KingBet ambao wanakupa wanakurudishia mara 150 iwapo ni timu moja tu kati ya zote ulizobetia kwenye mkeka mmoja ndio itakayochana mkeka wako, basi utarudishiwa mara 150. Hao ni KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme, bila kusahau ya kwamba tuko na Serenti Sauna ambao haya wanakupa mazoezi tiba ambayo haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Na moja kati ya huduma ninayoipenda mimi zaidi kutoka Serenti Sauna ni sauna yenyewe ambayo huwa inanitoa sumu na kunitoa taka mwili. Na nyingine ambazo tutazipata pale Serenti Sauna ni stima, scrub pamoja na massage. Fika kwao Serenti Sauna ili uweke mwili wako fiti kwa ajili ya kupambana na magonjwa ya nyemelezi ambao hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi. Lakini pia tuko na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Usisahau ya kwamba Kauga anakupa vitu mbalimbali vya muonekano wa Kiislamu, lakini huyu anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Na iko taarifa njema zaidi inakujia hivi karibuni na nitakuletea mimi mwenyewe, japo inatokea Kauga Kanzu Classic, lakini mimi ndo nitakia kufahamisha kwamba hiyo taarifa inahusiana na nini, lakini itakuwa ni njema, ni njema, ni njema, ni njema mno. Mbele yako unayemwona kushoto ni mwenyekiti, kulia ni Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji Dimitar Pantev, ukipenda mwite X Factor Finest Online, Muammar Gaddafi, Faisal Salum Feitoto, Tiko Modise, Shabani Kisiga Malon, Diego Armando Maradona.
Haya. Awe.
Aina nyingine ipi?
Haya hapo mengi Chagamba, Che Guevara hujalitaja.
Ehe, Che Guevara tayari hiyo.
Lumumba.
Patrice Lumumba.
Hujalitaja. Omar Gaddafi umetaja.
Tayari. Tayari.
Umetaja eh?
Tayari.
Yapo mengi Chagamba.
Yapo mengi.
We kaa chini Chagamba.
Ah, sawa sawa. Leo nimeruhusiwa nikae.
Kaa chini, kaa chini Chagamba.
Saliboko pia kwako.
Nimepewa hilo.
Hilo umepewa hapa.
Hulama.
Mbona wanacheka lakini Saliboko mbona kama wanacheka?
Si unajua mzee jina lake hilo.
Ah, kumbe jina lake ndio amekabidhi.
Amenipa kijana wake.
Ah, hii sasa urithi huu.
Amenipa usinga.
Umeona afana kai.
Nimechukua usinga.
Unaona wewe urithi wa maana.
Si unajua mzee wangu.
Yaani Kupa nyota.
Unajua Chagamba, hakuna kitu kizuri yani mtu kama Ronaldinho yani amtabirie mema, sijui unanielewa, mchezaji ambaye mwenye miaka 9, 10, 12, unajua hapo kuna kitu, unaona eh?
Ndio. Ndio.
Si umemwona Messi alimtabiria mema nani?
Ndio. Lamine Yamal.
Nini kinatokea sasa hivi?
Kombe la dunia kachukua.
Kwa hiyo Faza alivyonitabiria kunipa usinga, Chagamba najivunia kwa hiyo.
Miraji kapata jina la ghafla kutoka VVIP hapa hapa, yani kavishwa nyota. Hiyo ndio nyota sasa.
Na jana nimevishwa nyingine, Ulamaa wananiita huko.
Wapi hapo?
Eh?
Wapi?
Maeneo katikati hapa.
Buza au?
Sio Buza.
Wapi?
Hapa katikati hapa ukishapita Tazara hapa. Vingunguti hapa.
Vingunguti, mita ya Vingunguti pale. Kumbe.
Na bango kabisa pale nimechora. Kuna mwamba mmoja hivi anachora. Utaona?
Ala mkono.
Nitakuchukua mwanangu. Nimefarijika sana mzee wangu, nimetoa mpaka machozi mzee wangu.
Wewe sema kweli.
Mwenyezi Mungu amweke yule mwamba mwanangu. Kumbe mimi naonaga kwa wasanii tu mwanangu.
Hadi wewe.
Mwamba kachora kabisa afu nimekula chepe. Nikamwambia mwanangu mimi nakuja na Chagamba dunia ione.
Sawa.
Na sikio nampelekea zawadi mwanangu.
Sawa.
Mwanangu. Unajua nilishuka kwenye gari? Nilishuka. Nilishuka.
Ukaona picha.
Chuma imesimama. Abiria wanaitwa tuongezeke ndani ya chuma. Naangalia hivi naona yule si mimi yule.
Waje. So wewe ule mchoro wako.
Nikashuka.
Kaenda kucheki pale.
Nikamwambia vipi? Mwamba alivyoniona mwanangu alifurahi kinyama, akaniambia wewe.
Alikuwa kaitegeshea pale.
Hamna, ananikubali tu.
Yaani alikuwa kaitegeshea pale kwamba ipo siku utapita uione.
Kuna zile picha ambazo zinachorwa, yani kuonesha kama yeye ni mchoraji. Wengine wanamchora Mwalimu Nyerere, wengine wanamchora Mkapa, wengine wanamchora Magufuli, sijui unanielewa zile pale.
Ndio. Ndio.
Wengine wanamchora Che Guevara, si unaonaga?
Ndio.
Sasa katika wakubwa niliokutajia kina Nelson Mandela, chuma kipo pale kati.
Yaani wamewekwa na kina Nelson Mandela.
Mara moja nipo pale kati.
Sema unaye kakosea kweli.
Wewe Chagamba ile daraja unalionaje?
Sema kakosea.
Ushanielewa? Hapo mwamba alipofika pale, yani mwanangu mwamba alifurahi kichize ni mpaka akapiga magoti.
Kakosea.
Ndio Che Guevara, akamwambia ndio mimi mwanangu.
Alikosea.
Nikamwambia mwanangu nikwambie kitu, dunia hii inatakiwa ijue.
Asema alikosea.
Kwa sababu wewe si haupo.
Yani haiwezekani yani akuweke katikati ya Mandela.
Kwa sababu wewe haupo. Alafu aliponifurahisha hata maiki yako hajaweka, nikamwambia usiweke ya mnafiki yule. Mimi kama mimi.
Asa nibeka nikafanya nini? Hata maiki
Sasa kuna zile sometimes zile angeweza kuchora labda ile hapa.
Kama unaujua hivi.
Nikamwambia ile usiweke ile. Ile mtoto ana majungu majungu yule. Achana naye dogo janja.
Asa mimi naenda kufanya nini hapo? Mimi naenda kufanya nini?
Si dunia ijue.
Wewe ushajua?
Haitoshi hiyo. Dunia ijue, afu vile vile tumfanyie promotion. Afanye biashara, yule ni mchoraji.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Sawa.
Unafikiri Chagamba 1 2 3 kwa kitu alichokifanya yeye, si ndio?
Akufanyia wewe hapo. Sisi wengine tunahusikaje sasa? Yaani sisi wengine tunahusikaje?
Ndio maana nikakwambia wewe una majungu na mtima nyongo.
Mwenyekiti mwenyewe umemsikia amesema tunahusikaje?
Hiyo utake usitake, utaenda na interview utanifanyia. Haya, na namba za simu mwamba atataja, shanielewa, na atataja ubora wake kwenye maiki yako hiyo hiyo.
Aya, ngoja ni Kidevu amekifanya kama cha Vini au?
Ukubali ndio hivyo, utaki ndio hivyo.
Haya, ngoja niongee na wanafamilia.
Chagamba na wakala wake nitakuwepo.
Wakala wake ndio utakuwepo.
Mwenyekiti atakuwepo.
Mimi ndo wakala wake.
Mimi siendi kama mnafuatana wote hamna, mimi siendi.
Mimi wakala wangu si mwenyekiti.
Mimi siendi.
Mimi meneja mwenyekiti unajua, mimi nina madigala unajua.
Mimi siendi.
Wewe unafikiri meneja yangu mimi dogo kama wewe? Mimi meneja yangu kuna Mandula, Engineer Dula.
Ndio.
Afu na mwenyekiti.
Nakubali.
Sijui unanielewa, namtafuta watatu. Watatu Blaza Ali, African Joy, South Africa.
Ndio. Bwana familia, tarehe 1 mwezi wa 8 ndio tunakwenda kutamatisha ile kampeni yetu ya kuwachangia watoto yatima, na hii tunakwenda kupeleka moja kwa moja kile ambacho tumekipata tulichokitafuta ndani ya miezi 4 tunakipeleka pale Tuangoma Kigamboni, kituo kinaitwa Safina. Lakini nimeambiwa nirekebishe ya kwamba ninapotaja stesheni watu wanahitaji kujua kwamba ni stesheni ipi. Jibu jepesi ni stesheni ya Posta, sio Pugu kama watu wengine wanavyofikiria kwamba ziko mbili. Sisi ni hii ya Posta. Panapoanza kilomita za Dar es Salaam ndipo ambapo tumesimama. Ukiambia 0 kilomita Dar es Salaam ndio hapa ambapo sisi tupo Posta. Ndiko ambako tutakusanyika wote kama wanafamilia, gari moja mbili kwenda pale Tuangoma. Lakini kwa wale wengine wote ambao wanaishi karibu na mitaa hiyo, ni vema zaidi mkatangulia tukawakuta kule. Ila kama unahitaji kuungana na sisi, hakikisha saa 3 saa 4 huo ulishafika hapa, kwa sababu safari haitozidi saa 4, tutakuwa tayari tumeshaondoka. Jitahidi wahi sana sana sana, usiende na ule muda wa Kiswahili. Lakini sasa tukishamaliza kutoa mchango kwa watoto yatima, sasa hapa ndo tunaelekea sasa Goba Center pale Texas Bar and Night Club pale. Nini Miraji? Nini?
Hapo unatulia hapo, ukifika eneo hilo.
Anapenda mabalaa huyu.
Kama balaa anapenda mimi eti hapa. Na mimi wanauliza Goba kuna nini? Goba tumeambia twende. Pale Goba Center pale.
Familia wana jambo lao.
Texas Bar and Night Club pale wameandaa jambo kwa ajili ya watu ambao watakwenda kuwaona watoto yatima. Kwa hiyo au niache kutangaza, tutakuwa wengi.
Endelea kutangaza bwana. Endelea kutangaza.
Sawa. Tutatoka au niache?
Endelea.
Niendelee.
Vipi baba?
Sawa. Tukishamaliza pale, sema nimeanza kuingia unyonge.
Chagamba.
Mbona watu kama wanahitaji sana?
Si tumealikwa. Tumealikwa.
Hapa hapa wameanza kuuliza.
Aliyokuwa tayari tutoke Goba. Sasa shida ipo wapi?
Sawa.
Na wenyewe wanajua kama sisi tupo kijiji kama cha Ombaki. Si ndio?
Tuko kijiji kama
cha Ombaki. Kibao wanalijua na wamejipanga kwa hilo. Kwa hiyo shusha nondo.
Tushushe.
Wewe shusha nondo.
Lakini sawa kwamba mkuu wa msafara kututoa pale Toangoma kutupeleka Goba Center pale Texas Bar pamoja na Night Club pale, anaitwa Ibrahim Mavika, huyu ndo atakuwa mbele ya msafara. Alafu mimi nitakuwa nafuata kwa nyuma yake hapa. Yaani yeye mimi hapa naelekea Goba hiyo. Wewe unaweza usipande hata gari yenyewe.
Mimi napajua. Napajua. Napajua mtanikuta ishafika.
Mwambie jamaa yako anchole sivyo amwendi.
We. Hilo kwa mwenyewe cheki ovala. Mbona mtima nyongo?
Haya. Ibrahim Mavika kata jina la huyu.
Wewe mbona mtima nyongo? Mimi mtanikuta Goba huko.
Lakini usisahau kwamba wao wenyewe Texas watakuja na msaada wao ama mchango wao ambao wameuchangia wao kama eneo la pale Goba Center kutoka Texas, na wao watakuja kuwasilisha hapo tarehe 1. Kwa hiyo tukutane mapema zaidi, baada ya hapo tutaelekea Goba. Yani ya kwenda Goba mbona kama nahitaji mara nyingi.
Lazima muhimu Chagamba.
Ni muhimu.
Familia unatakiwa uambie kama mchango wetu unaendelea vizuri, lakini bado hatujafika kwenye target yetu.
kwamba Afu hata namba za simu sijataja kumbe.
Ushanielewa? Namba za simu ni zile zile 0769 43 49 67. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja. Hiyo namba inapatikana WhatsApp, inapatikana vile vile kawaida. Kwa maelezo yoyote, ushanielewa?
Ama kuchangia.
Aidha kuchangia kwa chochote.
Ndio.
Muda wowote, wakati wowote. Ukiona mzigo hujapokelewa, basi unaweza ukaacha ujumbe wa message ya kawaida au ujumbe wa message ya sauti. Ushanielewa? Mimi nitakurudia ndugu zangu, kwa sababu kuna kipindi na kwa msikitini narudi kwa Mola wangu, kwa hiyo na kwa mbali kidogo na mawasiliano, si ndio? Kuna kipindi na kwa kidogo mbali na mawasiliano kutafuta ugali wa Abduli. Kwa hiyo unavyoniachia ujumbe ni rahisi mimi kukurudia. Ushanielewa? Kwa hiyo familia, bado hatujafikia malengo yetu na siku tulizobakiwa nazo ni chache mno.
8.
Mno. Ushanielewa? Kama tu ndio tayari sasa.
Muda wa kuweka mchele.
Muda wa kuweka mchele.
Ndio.
Chagamba, familia washaelewa.
Miraji, nimesema hivi, sema Emmanuel Nolo.
Nondo. Emmanuel Nolo.
Unamfahamu?
Sasa mimi si ndo nakusikiliza wewe.
Sema tena Emmanuel Nolo.
Emmanuel Nolo.
Huyo ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba.
Ndio.
Kwa mfumo mpya wa kidigitali wa kisasa.
Unajua Chagamba. Subira Chagamba ina malipo makubwa sana.
Subira gani hapa?
Asi Chagamba tulisubiri. Tulisubiri kuhusu hiyo nafasi. Unafikiri hiyo nafasi Chagamba ilianza kuzungumziwa leo?
Sasa Miraji.
Imeanza kuzungumziwa kitambo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimeridhika, viongozi wameenda kumtafuta Mona, wameenda kumtafuta mtu ambaye sahihi kwenye hilo eneo. Kwa sababu sifa za ule mwamba mimi nazijua. Kwa hiyo niko nasubiri tu wewe utaongea nini.
Sawa, lakini
sasa sisi tumesubiri, si ndio? Sasa tunahitaji Mona ule ubora wake ambao sisi tunaujua aje kutufanyia.
Sawa.
Kwa sababu anajua kabisa Simba ni kubwa, mashabiki wa Simba wengi wanajua mpira na mashabiki wa Simba wengi wanahitaji maendeleo ya mpira. Sasa kwenye eneo lake yeye tunahitaji asichekeshe.
Miraji, kwenye kumbukumbu zako ndani ya misimu hii minne, unahisi ile nafasi wameingia watu wangapi na hawajafanya kazi?
ndio,
Mimi nakumbuka
Chagamba, tunajua, lakini Chagamba huu ndio muda wa huyu mwamba.
Yani wale wengine walishaga wapi?
Chagamba, usifufue sana makaburi.
Hasa ili moja ili la juzi tu.
usifufue sana makaburi. Acha hilo la juzi, tunaongelea la sasa. Shansoma.
Bado hapo pia.
Kikubwa mwamba kumkumbusha majukumu yake. Huu ndio muda sahihi.
Ndio.
Unajua Chagamba, umeona huu muda? Huu ndio muda Chagamba wa kuongea kila jambo.
Ndio muulize wale wengine walienda wapi?
Sio ligi inaanza ndio tunaenda kuongea issue ya kadi. Ligi inaanza ndio tunaenda kuongea mchezaji fulani mbona mbili tatu alikuwa anadai. Hapa Chagamba ndio kipindi cha kuongea kila jambo. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, ligi ikianza mimi naomba tuongelee ligi. Ndio maana mimi sihitaji mbele ya safari Chagamba tunaenda kuingiza habari kadi za wanachama, mimi sipendagi. Umeona kipindi hiki? Sasa wale watu ambao walikuwa wanawaka kadi za wanachama ndio muda huu wao.
Sasa mimi najiuliza hivi Miraji, kama huyu mtu alikuwa hajaingia zile kadi mlitaka kuzitoaje?
Mlikuwa mnatoka kwa mfumo gani hapa?
Hatungekuwa na subira tu.
Ah. Kwa kumbe kulikuwa hakuna cha kadi wala nini?
Tungekuwa tuna subira. Kadi au taratibu lazima aje huyu.
Lazima aje kwanza huyu. Sasa mbona zilikuwa zinatangulia kadi kabla ya huyu?
Hazijatangulia kadi.
Si ndio mlikuwa mnataka kadi? Na wale kutangazieni.
Sawa, yani kipindi ambacho sisi tunahitaji kadi, tulikuwa tunahitaji kwanza mwongozo kama huu. Watu waje mapema waweke mifumo iliyokuwa mizuri na sisi kadi zetu tupate Chagamba.
Ila mmeuliza kwamba wale waliopita walienda wapi?
Kwa sababu sisi tuna kadi za kitambo, si ndio? Zibadilike.
Kama ile ya kwako hadi imechakaa.
Ushanielewa eh? Hebu acha majungu mzee wangu.
Ile ya kwako hata ndevu ulikuwa huna.
Na hata sijui nimeiweka wapi kwa sababu hata vikao vyenyewe mimi sivihitaji. Nitaenda kurusha ngumi tu huko.
Utaenda kurusha ngumi?
Sitaki, mimi najijua.
Sasa Miraji, mmeuliza wale wengine waliendaga wapi? Nafasi hii ya Emmanuel Noloi.
Chagamba tulia, usifufue makaburi.
Tena.
Mwamba akashatangazwa, subiri tuone kazi yake. Ushanielewa? Kwa sababu Mwamba Simba naijua ni kubwa. Na ubora wa Mwamba mimi naujua. Sasa nimeujua sehemu fulani. Sasa nataka niujue unyamani. Yaani ubora wa huku aje kuuleta huku.
Mimi naona kama naye ataondoka kama wenzake.
Si unanielewa?
Kama wenzake.
Chagamba kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani ndio ukubwa wa kitu. Wewe unataka pale akae milele.
Yaani wale wenzake si waliondoka, walipewa
Sisi tunahitaji kazi bora. Yaani hata kazi yake bora akifanya miezi miwili mitatu, akipata sehemu nyingine zaidi ya hapa, kila la heri. Ndio maisha mazuri hayo Chagamba. Yaani sisi hatuhitaji aondoke unyamani kwa kashfa.
Sawa za Chief. Mapema kabisa jana.
Ndio maisha mpira, ndio maisha mpira Chagamba.
Kaizer Chiefs wanaimarisha sasa kikosi sasa hivi, wanataka watengeneze timu ya ushindani, wameenda pale, wamejichukulia mchezaji, wamepeleka zao pale.
Ndio. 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 Ndio maisha mpira. Unajua Chagamba ukimwangalia Biteko ni mchezaji ambaye ashacheza nje. Kwa hiyo changamoto ya nje anaijua, changamoto ya ndani anaijua. Ushanielewa? Mimi sijashangaa kumuona Kaizer Chiefs kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kikubwa sana kabla hajapata majeraha. Kwa hiyo alikuwa anafuatiliwa mbali sana. Na mpaka usajili wake umekamilika, kuna vitu wamejiridhisha Kaizer.
Kwamba kweli
Kuna vitu amejiridhisha Kaizer. Chagamba, ile ni faraja kwa sisi wa Tanzania kwa sababu atapofanya vizuri kule Chagamba ni tegemezi.
anaipeperusha bendera bado timu ya taifa ipo.
Ni tegemezi. Tumeona South Africa, si ndio? Tumeona AFCON, tumeona World Cup. Asilimia 99.9 wachezaji wa national team walioitwa wanatoka ndani, si ndio?
Ndio.
Sasa ukimwangalia Biteko, Chagamba anaenda kucheza kwenye ligi ambayo ya ushindani, ni ligi ambayo imetoa wachezaji wengi kwenda kuwakilisha World Cup, wachezaji wengi kwenda kuwakilisha AFCON.
Ndio.
Sasa yeye kama anapata nafasi anaenda kucheza kwenye ubora na ukubwa wa Kaizer. Wewe Chagamba hapo wewe unaona anatuletea nini?
Adolf Mtasingwa ukipenda mwite.
Adolfu. Wewe unaona Adolfu anatuletea nini?
Hatari hiyo.
Maana anatuletea kitu kikubwa kwa sababu sehemu ambayo anaocheza yeye na timu anaocheza yeye, Mamelodi Sundowns, Chagamba anapata ukubwa kwenye mashindano ya kimataifa, si ndio?
Lile pira la South Africa ile.
Lakini ukienda kwenye mashindano ya ndani, maana yake nazungumzia ligi ya ndani, ni janja tu kwa Kaizer, kwa Orlando Pirates ni janja.
Ndio. Ndio.
Sasa Adolfu ndo anaenda kuzima pale.
Kwa wale wakubwa pale.
Alafu sasa tumuombee dua la kheri acheze. Wewe unavyofikiri Chagamba faida inakuja wapi? Faida inakuja kwetu sisi, maana yake anafungua njia.
Hapa kwetu. Afule.
Kesho na kesho kutwa, si ndio? Wanakuja tena kama sisi sasa hivi tunavyokimbilia South Africa. Tunakimbilia kwa makocha, tunakimbilia kwa wachezaji. Kwa hiyo nao watakuja. Mlango kafungua nani? Si ndio? Wakina Abdu Banda walifungua, si ndio? Wachezaji wengi wamefungua. Sijui unaelewa, wamepita pale, wamefungua.
Ndio.
Huyu hapa Abdulrazak Hamza alikuwa anacheza pale.
Katoka pale. Ndio.
Simba wamemsajili kutoka pale, si ndio? Alikuwa anacheza kabisa. Kwa hiyo anaona kumbe Tanzania vile vile kuna watu, si ndio?
Kuna watu.
Kwa hiyo anafungua riziki kwa wengine. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kumuona Mwamba ameenda kutafuta sasa ushindani katika nchi ambayo sahihi kwenye ushindani.
Jana ni wakati anatangaza yule kinda wa mwisho pale Young Africa, nikakuta kwenye comment wanasema mbona kama timu mnaigeuza kuwa academy.
Wananuna sasa hivi si bado hawajapata ile mibunduki wanaitaka wao. Nani bahari imepasuka dubia. Yoyo. Sasa hivi ujue wanachekelea kisonsinyo, unajua kuchekelea kisonsinyo ndio chako, unachekelea kwa chini.
Kukoje? Kama academy.
Ila mimi nakwambia ukweli Chagamba, umemwona Abushiri ni mchezaji mzuri sana. Akijitambua ana kitu.
Wameongeza viumbe wawili jana.
Yule mwamba anacheza nafasi ya ulinzi alotoka Mashujaa.
Ndio.
Chagamba tumemuona. Akileta ushindani atacheza. Yaani kuna baadhi ya sajili za hapa ndani unaona kabisa zinastahili kwenda sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Lakini wanatakiwa wajue wana deni kubwa.
Na kuwathibitishia watu kwamba kweli wao wanaweza.
Nyinyi mmeniona hapa nikiwa na kiwango fulani, lakini mimi nakuja kwenu naleta kitu kikubwa zaidi ya hapa.
Sasa Miraji.
Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo wanatakiwa waelewe ujue Chagamba.
Sawa.
Kesho na kesho kutwa kina Godi Yanga watafuruka nao, wasiwachukulie wabaya. Umeona?
Ile ni imani unapewa.
Kwa sababu wapo wachezaji Chagamba Wameingia kwenye hivi vilabu wakiwa na kiwango kikubwa wakafeli, ni wazawa.
Wakazima, yani sio kufeli, walizima.
Na wapo wachezaji ambao wameingia kwenye hivi vilabu wakiwa na kiwango kikubwa sehemu walipotoka, tumewaona wakina Shomari Kibwana na Chagamba, matunda yao tumeyaona na wamecheza, si ndio? Kwa hiyo wanatakiwa waangalie wana njia hizi.
Mbili.
Wapo waliingia kwa ukubwa wakafeli, na wapo waliingia kwa ukubwa na udogo na wakafaulu. Kwa hiyo wanatakiwa walitambue. Na wamechukuliwa wakiwa bora, wakiwa wanacheza.
Sawa Miraji, sema Bakari Msimu.
Fundi wa mpira huyo.
Sema tena Bakari Msimu.
Robinho huyo.
Bakari Msimu. Miraji, mimi nakutabiria yule ni star mpya pale Simba.
Robinho. Chagamba, Bakari Msimu akijitambua, yule Hassan Dilunga.
Yaani yule akicheza vile vile alivyokuwa anacheza tu.
Nakwambiaje? Bakari Msimu akijitambua, Chagamba yule Hassan Dilunga. Yaani Hassan Dilunga kipindi ambacho anacheza yeye kina Francis Kahata wanamwangalia Dilunga, ndio yule Bakari Msimu akijitambua.
Bakari Msimu.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Yaani Chagamba kuna sajili mwenyewe kwenye moyo wako unaridhika.
Kama wewe unajua umeridhika.
Mimi nimeridhika. Umeona jukumu analoe Bakari Msimu.
Sasa ndio
Umeona? Jukumu analoe Bakari Msimu kwa sababu ni mchezaji ambaye tumemuona Costi. Kacheza kwenye ubora mkubwa. Na mimi nakwambia Chagamba, umemwona yule Rashidi Juma ambaye alikuwa tunamuimba?
Rashid Juma.
Anatoka Luis Jose Miquissone anaingia yeye. Ndio huyu Bakari Msimu.
Yaani
Yaani siku nakuta Mpanzu mechi imempalia, anaambiwa Mpanzu njoo nje, afu Bakari Msimu kabadilishe matokeo.
anatumbukia Bakari Msimu. Hapo sasa.
Bakari Msimu anachukua kushoto anaenda kulia, kama anaingia ndani anatoka nje, afu ananipigia kevu.
Wacha we.
Wewe utaniambia nini mara moja wewe?
Kefu.
Wewe utaniambia nini hiyo?
Kefu tena. Huyo Bakari Msimu.
Utaniambia nini hiyo? Hiyo katikati ya uwanja hiyo.
Katikati ya uwanja.
Namfuata mwanangu Bakari Msimu, nilikutabiria baba. Leo unanivesha nguo baba.
Hivi Miraji? Acha we. Miraji, ngoja nikuulize swali. Wewe unajisikiaje unapomkubali mchezaji afu unampigia makelele afu viongozi wa Simba wanamleta kweli kwako?
Wao wenyewe wanaona. Yaani viongozi wa Simba wenyewe watu wa boli, ila sometime tu kuna fuse moja wanaichomoa. Alafu sio mzuri hiyo fuse. Lakini wenyewe wanaona.
Fuse gani? Ndio.
Ushaelewa? Wao wenyewe wanaona.
Wanaona.
Yaani wale Chagamba yani wewe wanawajua wachezaji kuliko hata mimi.
Kweli?
Sijui unaelewa, kwa sababu wale wanawafuatilia wakiwa bado wapo chini kabisa. Ushanielewa? Yaani sisi kipindi ambacho tunawaona kina Bakari Msimu tayari Chagamba viongozi wa Simba umeona washathibitisha hiki kiumbe.
Hii mali.
Hii mali njoo hapa Bakari Msimu. Sisi tunaongezea ongezea tu. Ila sometimes wanajifatua tu.
Yaani Miraji.
Wanaleta leta miayusho, lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba, yule dogo akija kujitambua, Chagamba yule Rashidi Juma akina Emmanuel Okwi. Mechi na FC Vita unachomoa Okwi, Chagamba roho zetu nyeupe kusikia bwa mdogo Rashidi Juma. Kuna mtu alisonya Benjamin Mkapa, waliona kabisa ni mabadiliko. Ndio yule Bakari Msimu. Asiogope pale kama yupo Anicet, asiogope pale yupo Libasse, asiogope pale yupo Matsilala, asiogope pale kama yupo Mpanzu. Yaani yeye ndo anaenda kwa mbadala wa Mpanzu.
Bakari Msimu.
Bakari Msimu akijitambua.
Tari.
Yaani akiacha tu kununua gari mapema.
Yaani atembee kwa miguu?
Yaani hivyo una story fupi ya Mbwana Samatta.
Hapana.
Samatta picha linaanza likataa kukaa kambini. Aliona kabisa watanivuruga akili. Samatta aliomba akae kule kule Mbagala. Simba mazoezi anafanya uwanja Uhuru. Simba anakuja uwanja Uhuru hapo saa 1 au saa 12. Samatta anafika uwanja Uhuru saa 9 usiku. Ana masaa matatu kashaloa mwanamume.
Ngoja.
Fili anakuja anamkuta yule mwanamume anamalizia koni za mwisho. Anauliza huyu mdogo huyu ni mashine au binadamu? Anaambia binadamu huyo.
Atoka Mbagala.
Alafu chuma kimetoka Mbagala rodi weki.
Hii.
Alafu kinafika pale akidai nauli. Ticha umemaliza mazoezi? Nimemaliza. Anachukua kibegi chake anarudi tena rodi weki. Fili akaona nimpe nafasi huyu.
Alikuwa hajapewa.
Alipewa nafasi.
We.
Wewe.
Akasema kazi mnayo.
Kuna goli moja kapiga pale uwanja Uhuru kachukua watu 9. Mbwana Samatta, unataka kubisha?
Miraji acha uongo. Yaani kwamba alianzia akiwa beki huko au?
Mechi yake ya kwanza anapiga chenga watu 9 Mbwana Samatta.
Miraji.
Anachukua kushoto, anaingia kulia, anaingia kati, anarudi nyuma, anasogea mbele, watu 9.
Kwa alirudi nyuma, alirudi nyuma.
Alafu anaenda kupiga kikevu kidogo. Anaenda kumwambia Fili unasemaje? Fili akamwambia bwana mdogo sikukosea kukupa nafasi.
Ngoja, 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 ngoja. Miraji, Miraji ngoja. Kupiga chenga watu 9 lazima uanzie kama beki wa kati. Kwa hiyo Samatta alipokea.
Sasa alikuja kuchukua mali chini.
Alikuwa anacheza nani hiyo mechi?
Na hisi kama alikuwa Ruvu shooting.
Hamna Miraji.
Kama Ruvu shooting na hisi.
Ukishasemaga
Alipiga watu 9.
chenga hizo.
Mbwana Samatta mchezo wake wa kwanza watu 9. Fili anajivunia.
9.
Mbwana Samatta unajua kaanza kumiliki gari alivyoenda Mazembe unajua.
Huko alikuwa hajamiliki.
Simba kumiliki gari, hata daladala alikuwa hapandi.
Sasa ilikuwa unaona Bakari Msimu apite hapo hapo. Atembee kwa mguu.
Asipande daladala, asipande bodaboda, asipande bajaji. Yeye road work tu.
Atembee kwa mguu. Ta ta ta. Bunju.
We chuma kinatoka Mbagala iko rangi 3. Kinakuja uwanja huu.
Sasa Mbagala si hapo.
Hiyo saa 9, saa 9 hiyo. Tambua hiyo saa 9 ujue hiyo.
Usiku.
Usiku.
Sijui unanielewa? Hiyo usiku, yani ninavyokuambia kina Patrick Mafisango ndo anageuka upande wa pili, wanalifanyia hivi blanketi, bwa mdogo analoa jasho pale. Bwana Samatta.
Ujumbe wa Bakari Msimu.
Huo ujumbe wa Bakari Msimu mimi nimemuona mbali bwa mdogo.
Ndio.
Lakini bwa mdogo ile saini fee kama kakimbilia gari.
Sasa wewe unataka kwa mgusta.
Unajua Chagamba ukiwa na gari simu zinazidi eh?
Ah, kumbe.
Simu zinazidi. Mimi nakwambia Chagamba.
Zinazidishwa nini?
Ah, wote utaelewa.
Eh.
Simu zinazidi.
Eh.
Mimi nakwambia.
Ila Bakari Msimu ujue kuna mtu alishasema majina ambayo yanakuwaga kama ya kibantu fulani hivi, yakifanyaga vizuri. Kwanza wana trend yao.
Ah. Kwanza Bakari Msimu wenyewe, ule Bakari Msimu wenyewe ukimwangalia tu kaka kimpira.
Msimu. Ile yaani ukimwangalia kwanza sura yake unamwona kama anachelewa kwenda uwanjani.
Ukimwangalia tu kaka kimpira. Yule Rashidi Juma wa Mpanzu.
Sio Rashidi Juma yule wa Bakari Msimu.
Bakari Msimu ni Rashidi Juma wa Mpanzu wa Anicet.
Hapa ambao umenichanganya.
Rashidi Juma kipindi kile alikutana na kina Emmanuel Okwi, bwa mdogo ambaye alikuwa na maajabu anakuja.
Ah, sawa yani. Ah, kwa huyu Bakari Msimu anakutana na Mpanzu.
Sasa huyu Rashidi Juma wa Mpanzu wa Anicet wa Libasse.
Ah, sawa. Yaani unajua hapo ukisema Rashidi Juma unanivuruga.
Yaani Rashidi Juma si ndo alianza, Bakari Msimu ndo kafata.
Ndio.
Umeona HD Dilunga si alianza, si ndio? Bakari Msimu si ndo anafuata. Sasa ukimwita yule Dilunga, umeona Dilunga wa sasa sawa, ukimwita Rashidi Juma wa sasa sawa.
Ah, yani yule umemfananisha na wale ambao waliwahi kufanyaga hivi.
Na watu wawili, hawa watu wawili wamefanya makubwa mbele ya wakubwa. Sasa Bakari Msimu inawezekana.
Ndio.
Kujitambua tuna kujitoa.
Ndio.
Kujitambua na kujitoa, kumsikiliza ticha, kuacha kupunguza mambo mengi. Kwa sababu Chagamba ukishaingia Simba tu, yaani kila mitanki, ukitaka fupi tanki utapata, ukitaka refu tanki utapata, na simu zinakuwa nyingi.
Sasa Chobwedo lini
Alafu na wao wanagharamia kila kitu.
Unazungumzia
Sasa ukikubali tu, Bakari Msimu.
unazungumzia tanki.
Wewe Chagamba acha, wachezaji wanakutana na mitihani mingi wewe.
Tanki.
Wewe usimuone John Bocco kacheza mpira Chagamba kwa
Kaepuka mengi.
ukubwa ule, kaipuka mengi unajua Chagamba.
Kaepuka mengi. Kapambana.
John Bocco mimi nimeshuhudia pale Impala Hoteli. Kipindi kile ipo Azam wanakuja kucheza Arusha. Umeona wanakuja kucheza Arusha Azam Federation. Ushanielewa? John Bocco anaaga saa 1 anaenda kulala.
Pamoja.
Kipindi hiko kina Shua Boy wanasema kidogo tuzunguke zunguruke. Bocco anaenda kulala kapteni. Mimi nimemshuhudia John Bocco akiwa Azam, wanalala pale Impala. Mimi pale namtafutia Abduli ugali. Namshuhudia yani John Bocco nidhamu. Chagamba umekuja kuiona Simba, mimi nimekuja kuiona toka ipo Azam. Usishangae John Bocco kucheza mpira kwa kiwango kile. Cha kwanza nidhamu.
Alafu mpaka leo
Chagamba mchezo wa mpira uhitaji mawagawaga. Yaani katika mchezo uhitaji mawagawaga mchezo wa mpira. Wewe unafikiri kwani Mike Tyson kwa nini Chagamba alipotea kwenye ngumi?
alianza mawagawaga kumbe.
Ingawa alikuwa anarekodi mpaka leo, ndio bondia ambaye alichukua mkanda wa dunia akiwa mdogo, si ndio? Ndio bondia kipindi kile alipiga KO nyingi, ndio bondia ambaye alikuwa anapigana na watu wamemzidi uzito mkubwa sana. Aina na story nyingi sana. Lakini kipindi ambacho ndo kashaanza kujipata ipo top top top. Ukiangalia umri wake, kwa nini alidondoka ghafla? Yaani ule mchezo kuna mawagawaga alikuwa hayataki. Makesi kesi kwenda enda jela, mara sijui binti mara Mike Tyson alikuwa analala na watoto wanne watano.
Ai, mabodyguard hao.
Kamwambia nini? Mabodyguard, jinsia nyingine, kitanda kimoja, utamwambia nini Mike Tyson?
Wanne. Kitanda kimoja. Wacha wewe. Yaani mabodyguard abaki mlangoni, wanaingia ndani.
Si yule pale kadondoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya michezo Chagamba hivi vitu havihitajiki. Leo hii Chagamba tunamwona Cristiano Ronaldo ana umri kama ule pale.
Bado anacheza.
Anacheza World Cup, Messi tunamuona anacheza akiwa na umri ule pale.
Messi bado anacheza.
Si ndio? Mimi nakutolea mfano mdogo.
Sawa.
Angalia njia ambayo anopita ya Milama. Alafu angalia njia aliyopita Messi, zinafanana. Kwa mdogo unamuona kabisa mpira unaenda kumshinda akiwa bado mdogo.
Hapana.
Kweli mimi nakwambia.
Lamine eh?
Ana miaka miwili yule.
Ah.
Haki lillahi nakwambia Chagamba. Kwa staili anaenda nayo, hana miaka miwili yule. Anakuwa mchezaji wa kawaida kama kina Rashford.
Lamine.
Na ana kipaji kikubwa kwa sababu mimi nakutolea mfano mdogo. Angalia njia aliyopita Messi. Angalia njia aliyopita Ronaldo de Lima. Angalia njia aliyopita Rooney. Cristiano Ronaldo alimkataza Rooney asioe akiwa na umri mdogo. Akamwambia umri wako wa star, hiyo ndoa yako hiyo itakuja kuwa shubiri. Kweli ndani ya mwaka mmoja tu Rooney bado kidogo ache mke, akamwambia umeona?
Itakuua.
Lakini mwangalie Cristiano Ronaldo alivyosimama. Anajua kuchanganya hiki, kuchanganya hiki, kuchanganya hiki, kuchanganya hiki. Na wakati gani achanganye hivi vitu.
Sawa sawa. Ndio mtu pekee ambaye anamwajiri daktari na anamsikiliza.
Ndio maana unaona mpaka yani Chagamba, angalia leo hii Chagamba World Cup ya 30 bado inamhitaji Messi na Cristiano Ronaldo.
Warudi tena
Inamhitaji kwenye biashara, inamhitaji vile vile kwenye kuweka bato.
uwanjani.
Yeye ni kuweka bato, timu Ronaldo, timu Messi, tuendelee kubishana.
Ziendelee kuwepo.
Yeah. Lakini angalia wakina Rashford, waangalia wakina Gordon, waangalia wakina Lamine Yamal, njia wanaopitia Chagamba sio sahihi kwenye mchezo wa mpira.
Miraji.
Ndio njia aliyopita Ronaldinho Gaucho. Gaucho mwenyewe anakiri, anakwambia nilikuwa na wakati mgumu sana kipindi kile kuchanganya ustaa wa mpira na kuchanganya na harakati za mtaani.
Kazi.
Ronaldinho Gaucho anaambia Chagamba, yani Chagamba alikuwa anamwambia hivi rich card. Hivi hivi anamwambia, "Oya, mimi kuna simu ya dharura nimepigiwa hapa na Miraji mara moja, nachomoka mara moja."
Ai, yule.
Anaenda klabu anarudi saa 9, saa 10, saa 12 anatakiwa mazoezi. Ronaldinho Gaucho ndio star aloishi kwa muda mfupi. Kuna vitu vingi sana katunyima Ronaldinho Gaucho. Katika star ambaye mpira unamdai, Ronaldinho Gaucho anadaiwa na mpira.
Sawa Miraji. Chobwedo lini?
Chobwedo? Mimi bwana Chobwedo Chagamba hata kama hajaja kwangu mimi sawa.
Sasa mwenyekiti unamwambia nini?
Yaani sio mchezaji ambaye nilikuwa namhitaji sana kama Bakari Msimu, hapana.
Na wewe hapa tayari.
Akija sawa, asipokuja sawa.
Sawa.
Ushanielewa? Lakini katika mchezaji ambaye mimi Chagamba
Umemsikia mwenyekiti, umemsikia mwenyekiti.
ni chaguo. Unajua Chagamba, maisha ni chaguo. Hilo ni chaguo la mwenyekiti. Chaguo langu mimi kwa wachezaji wa ndani kutokea pembeni, wa kwanza chaguo langu likopo Bakari Msimu.
Kwanza.
La pili likopo Abushiri. Yaani kama tungemkosa nini Bakari Msimu, ningewashauri viongozi wa Simba mchukue Abushiri. Lakini kwa sababu tumepata target namba 1 Bakari Msimu. Kwa hiyo hata Abushiri kubadilisha ladha kwenda sehemu fulani, Chagamba tunapata bato fulani. Abushiri leo kacheza kaua, na sisi tuna force bwa mdogo acheze auwe.
Bakari Msimu.
Kwa hiyo kwa sababu ni wachezaji ambao wanatokea pembeni afu wamekuja hivi. Kwa hiyo kwa Chobwedo, maona kwangu mimi ni 50 kwa 50. Hakija sawa, asipokuja sawa.
Ukumbuke unapozungumza hivyo, ukisema 50 kwa 50 mwenyekiti anaumia.
Chiamani lazima aumie kwa sababu Chiamani ndio kipenzi chake.
Kwa nini lakini mchezaji kampendea nini?
Chobwedo ile chenga yake ile kama anakanyaga clutch ile. Mwenyekiti namfurahisha ile.
Ile akipiga umepita ameondoka.
Ule mpira kama anauzungushia ndondo hivi unajua wali maharage. Unajua ukishakula na mzee yeye ndo anamimina mboga, wewe uruhusiwi.
Ndio. Kumbe anatokea mzee ndo mimi.
Oh, wewe Chagamba kumbe wewe umekula kwenye meza. Wewe umekula kwenye meza pakua wewe.
Kumbe mzee ndo anatokea sasa hivi.
Mzee ndo anamimina mboga. Kama kuna vipande vya nyama hapo mpaka mmalize kula yeye ndo anagawa. Nyama igawi mapema. Kama ndo unasangalaisha umeshiba unataka nyama, mzee anajua hauli siku hiyo nyama.
Sema hamna game. Sema Chobwedo kuna chenga moja.
Hauli. Mshamaliza mmeshiba ndo mzee anakata kama samaki anagawa.
Acha Miraji.
Chagamba wazee wetu wametufundisha vitu vingi sana. Vingi sana. Kwanza unafundishwa ulaji. Kwa sababu kama unakula ovyo unaweza ukasikia kofi pale pale. Unakulaje? Kwa sababu anajua kabisa kesho na kesho kutwa utaenda sehemu nyingine.
Mimi sipo, utaenda sehemu nyingine. Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Chagamba sisi tumefundishwa mpaka kula na wageni. Mgeni akija, ushanielewa.
Ndio.
Unakuta mama anachagua mtu fulani, mtu fulani, mkale na mgeni kule.
Nasikia usipochaguliwa ujue hamna.
Bado upo jikoni unaandaliwa.
Ndio.
Unafundishwa mpaka staili ya kunywa maji. Sasa hivi eti glass unashika tu we!
Kumbe.
Chagamba sisi wazee wetu Chagamba wametunyosha sana Chagamba. Ndio maana Chagamba sisi tunajivunia Chagamba mtani nilotoka mimi.
Sawa.
Yaani sichomi. Vyombo vipandi.
Sinza hiyo.
Mwenyezi Mungu awaweke wewe Chagamba wewe.
Tena sio Sinza sasa hivi. Sinza ile.
Wewe Chagamba wewe.
Hatari.
Lakini ni wazee Chagamba wanakufundisha. Sasa nikuchekeshe siku moja.
Mzee mara moja hiyo.
Kipindiko nazima mwanao anapiga boli. Si unajua Samuel Eto'o si unajua kipindi hiko anacheza alikuwa anaweka puli moja.
Ai.
Mwanao bwana siku hiyo bwana nimetia ile ya karatasi.
Ukaenda kuweka.
Si unajua ile?
Imebana.
Ile ya karatasi si unajua ile?
Ndio.
Ile ya plasta ile.
Ndio.
Nimekata plasta nimeweka. Baba nimeenda kuzima. Kwenda kuzima nini na nini fresh. Nimerudi nyumbani nini fresh.
Ukajisahau bwana.
Bwana muda apishi. Sio unanielewa. Nimeenda mpaka kwenda kuoga. Mwenyezi Mungu bwana akitaka kumuonesha mja wake. Baba mpaka nimeenda kuoga ile chuma haijatoka. Baba bwana nimekaa sehemu tunakula na mzee. Sasa namuona mzee kapiga tonge la kwanza ananiangalia mimi. Mimi najiuliza kwani mimi nakula vibaya? Mbona mimi nishawiva mpaka na wageni nakula nao?
Blesi.
Fresh kiangalia pishi jingi. Mzee ananiangalia tu. Oya baba. Nilisikia bonge la kofi. Baba nilipigwa kofi alafu upande ule ule. Baba niliumba hivi. Sasa si unajua ndo nimeshika hivi. Ndo nasikia kumbe nina chuma. Basi nikakita kisirisiri kunalia. Alafu mimi mzee wangu akuongeleshi. Sababu si utajua. Katulia kimya, mimi nikatulia nagugumia. Bi mkubwa anauliza vipi huko? Salama tu huko. Basi sauti ya mamlaka ishaongea, mama anatia swali gani sasa?
Kumbe sauti ya mamlaka ndio imesema salama.
Huku salama tu. Mama aliuliza vipi huko? Mzee akajibu salama tu. Sasa wewe mama atatia swali gani? Sauti ya mamlaka ishaongea. Basi mimi ndo nagugumia tu. Nakula kidogo kidogo. Lakini kosa langu baba toka siku hiyo sijarudia kwa sababu nikaogopa tena kusahau.
Ushajua. Hujarudia.
Alafu mzee aongei tena. Si ushalijua kosa lako? Akaongea tena.
Hiyo unasikia nzuri.
Kwa hiyo wazee wetu walinyosha sana hii.
Ah, sawa sawa.
Ndio maana unakuta mpaka leo Chagamba, alhamdulillah tunatulia na watu wakubwa. Tunatulia watu wakubwa kina Kabwea, kina Mzee Mbuga, tunakula baraka kwa sababu tulitengenezwa.
Nilikuwa nakukumbusha kwamba ukiachana na hiyo chenga ya clutch kuna chenga moja waga akichelewa ananyanyua mkono na mpira anaunyanyua na mkono, wai, anautanguliza mbele.
Chini kwa chini.
Anautanguliza mbele.
Hatari alifanywa mwanangu ile Nixon Kibabage ile.
Akamwambia hii si umeichukua utaikuta huku.
Akilala ananyanyua ana kijiko chake cha mkono.
Ananyanyua mpira wai.
Kwa hiyo bwana Chagamba ndo tunasubiri kwa Chobwedo.
Labda ndio vitu ambavyo mwenyekiti anampendea Chobwedo hivyo.
Mwenyekiti anampenda Chobwedo ni mapambano. Mimi nimemuelewa, afu ni wakati. Mapambano na ni wakati. Unajua Chobwedo ni mchezaji ambaye anacheza kwa staili yake. Maona hapendi kumuiga huyu, hapendi kumuiga huyu. Ndio maana hata yeye ukimuita winga kizamani anakubali. Lakini akiwa kwenye uwanja anakupa kupitia kwenye staili yake. Kwa hiyo akija unyamani fresh, tunampokea Chobwedo, si ndio? Kama jaja unyamani tunamtakia kila la heri. Kama atabaki pale pale TRA, kama ataenda sehemu nyingine ni maisha ya mpira.
Sawa sawa, Miraji yule winga tuliyemuona Terminal 3 na anatangazwa lini yule?
Yule Matilala.
Kwa ndo yule.
Hapa.
Yule sio.
Chagamba watu wamekasirika Chagamba.
Kwa ndo yule.
Matilala kashuka. Matilala kashuka.
Kwani Maksala anatokea SA?
Nimemuona kwa macho yangu mawili.
Anatokea SA? Ah, ndo yule kumbe.
Bondeni. Bondeni kwa kuna mmoja akaingia so USA.
Ndio.
Inaonekana ndio ulimuona wewe.
Ndio nilimuona mimi si Kalesto sijui.
Kaleto ndio wewe Matilala, vyombo tu vinaongezeka hapo. Ila jina moja.
Basi nimemuona yule.
Yule umemuona?
Mbona mfupi?
Mbona? Kwani Miquissone alikuwa mrefu?
Au basi. Ah, basi.
Nakuuliza wewe, wewe kwa Simba rafiki yangu, una nahau kibao. Miquissone alikuwa mrefu?
Kidogo mrefu.
Miquissone na Matilala nani mrefu?
Ah, Maksala nilivyomuona au yule aliyemshuta nani?
Budo alikuwa mrefu.
Ah, Budo mimi kabisa yule.
Sasa acha majungu. Tulia moto.
Budo.
Mimi namwombea dua Matilala, si ndio? Aje kwa miguu ya kheri kwa sababu ili taifa letu sisi tunalijua kwenye mchezo wa mpira.
Kuna Mahema na Rushine Derok.
Inawezekana pale pale Terminal 3 watu wamepeleka ubaya ubwela.
Ai.
Wewe vipi baba?
Kwisha habari.
Kwa hiyo tumuombee. Kuna kitu kikubwa sana anataka kuja kukifanya. Na hizi tetesi ambazo tunazisikia kwenye mitandao za Libasse, za Anicet kwa sasa tuziache. Tuziache. Ni tetesi ambazo zinataka kututoa kwenye mchezo.
Ah, maana ni nyingi. Tetesi Libasse yuko Libya sasa hivi.
Zinataka kututoa kwenye mchezo.
Anicet kaenda Uturuki.
Chagamba, mchezo wa mpira ni mchezo wa muda, tutajua. Lakini kama viongozi kweli wanataka kufanya hili jambo au wamefanya hili jambo, wametukosea.
Ah, sasa kwani
Haiwezekani hao wawili watoe kwa wakati mmoja.
kama chama tuna Miquissone kipindi kile, si ilikuwa hivi hivi?
Kikatokea nini?
Anguko.
Sasa hao wawili kama wataondoka kwa wakati mmoja, tegemea hilo jambo.
Umesikia kuna tukaongea.
Huyu Matilala anatakiwa amkute Anicet, amkute Libasse, amkute Mpanzu, ndio atafunguka huyu. Lakini Matilala anajikuta yeye pembeni, unamweka Bakari Msimu, Mpanzu ndio anakuja kuja, atajisahau. Huyu anatakiwa akute moto. Kwani akina Dulunga tunawaimba wakina Rashidi Juma, unajua kwa sababu gani? Walikuta moto na wakajitambua.
Walikuta timu ipo tayari.
Mimi nakwambia Chagamba, viongozi wa Simba kama watakuwa wamewatoa pamoja, kiukweli wametukosea.
Mimi nimesikia mmoja yuko Libya, mmoja yuko Uturuki.
Ni chama letu. Chagamba ametoka ametukosea. Lakini kama atakuwa ameondoka mmoja na mmoja yenyewe, mimi nataka kama kuondoka aondoke Anicet.
Kwani sio Libasse?
We Libasse mashine nyingine.
Ai, mimi namkubali Anicet.
We Chagamba hujamuona Libasse. Libasse mimi anachonifurahisha na Namungo vile vile, na Yanga vile vile, na Esperance ya Tunisia vile vile. Yaani yule muda wote anawaka. Yaani akipotea unamjua leo Libasse kapotea. Na hata akitoka anajilaumu. Kwa nini leo sijatoa? Ushanielewa? Na respect sana kiwango cha Anicet. Lakini ukiniambia Libasse na Anicet nani tuuze nani abaki? Anicet aende, Libasse abaki kwanza.
Mimi kwa taarifa nilizokuwa nazo wote hawapo.
Watakuwa wametukosea viongozi wa Simba.
Mmoja Libya, mmoja Uturuki.
Yaani viongozi wa Simba watakuwa wametukosea pakubwa mno Chagamba. Mno. Hata kama atamleta Gilimugisha achukue pengo lake, bado ametukosea. Gilimugisha anatakiwa akutane na hivi vyombo, hizi mashine ziwepo.
Hizo mashine ziwepo.
Gilimugisha ndio utapata kwenye ubora wake. Lakini kama atakuwa ameondoka wote wawili, kiukweli Chagamba ubaharia umezidi.
Afu kwenye vipimo uliwaona? Kwenye vipimo uliwaona?
Kwenye vipimo walianza wale wachezaji ambao hawakupata nafasi hata msimu ulioisha. Si ndio? Kwa sababu Chagamba ukiuliza hivyo, Chama yupo mazoezini, kipimo chake umekiona.
Ah, sijamuona.
Sasa kwa nini umeuliza hawa?
Ah, nitaka nijue labda umewaona labda.
Acha bwana wewe kupiga shoti bwana na wewe bwana.
Hivi short.
Hiyo shoti hiyo unaitengeneza wewe.
Ah, sijaona.
Hiyo shoti unaitengeneza. Tule yupo mazoezini, umeona kipimo chake?
Ah, sijaona. Sijaona.
Tanji Kasali yupo mazoezini, umeona kipimo chake?
Ah, Tachi kumbe yupo.
Yupo mazoezini, umeona kipimo chake?
Kasali yupo.
Acha mambo yako wewe.
Ngoja Kasali yupo.
Yupo.
Ah, sawa.
Ushane wewe unataka ende wapi?
Ah, mimi nilijua kama mna.
Wewe unataka ende wapi? Hebu acha mambo.
Sikusikia yule wa Chipa.
Wapi?
Golikipa wa Chipa yule.
Sawa, sawa. Kama yule ataenda atakuja wachipa, sawa.
Viongozi wamejiridhisha na ni kipa mzuri ambaye atayekuja, si ndio? Ehe, lakini mimi chaguo langu, si ndio, wafanye maamuzi kamili tu golini.
mapema
Kama Kasali atabaki, basi waende kuongea na benchi la ufundi upande wa magolikipa. Kasali ana matatizo ya kurekebishika muda mfupi, kwa nini anashindikana? Watupe majibu. Ubora wa kipa Chagamba ni sehemu ya madhaifu yake. Yaani kipa akiwa na madhaifu yakirekebishika kwa muda mfupi ndio ubora wake. Kwani unakumbuka kuna kipindi Diarra alikuwa mbovu sana kwenye cross.
Ukipiga tu
Unakumbuka? Akaja kocha mmoja hivi kaenda juu kama nguzo ya mstimu.
Ndio.
Unaelewa? Kama nguzo ya umeme.
Ndio.
Unamkumbuka yule kocha wa Yanga?
Namkumbuka.
Yule ndiye alienda kumpika Diarra yule kwenye mipira ya cross. Diarra Diarra alikuwa na matatizo sana kwenye mipira cross.
Akipiga cross kugusa tu.
Lakini ubora wa Diarra umeenda kurekebishika kwa muda mfupi sana.
Sawa Miraji, huko Yanga wameshusha benchi la ufundi. Ukiweza kumtaja hata mmoja majina yake mawili kuna hela.
Kesho nakuomba uje, kuna mchezaji mmoja nataka nimzungumzie.